It's all about Huba Huru Iftari Gala. Yes, hii ni Iftari Gala ambayo imeandaliwa na Clouds TV. So hii ndiyo venue hapa ni Superdome Masaki, na ukumbi umepambwa kweli kweli kwa ajili ya mastaa na watu ambao wamepewa mwaliko basi waje kupata iftari hapa kwenye ukumbi wa The Superdome Masaki, na hii ni Huba Huru Iftari Gala. Ehe. Mapambo mazuri kweli kweli, maresh kabisa, yamependeza, ukumbi umebadilika kweli kweli. So hivi ni vitu vya Clouds na Huba Huru ndio imeleta makulaji haya hapa ya Iftari Gala. So haya, tuendelee sasa tuone jinsi ambavyo mastaa wameingia, wamewasili na kupendeza kweli kweli, wakiwa wamejipanga kwa ajili ya Iftari Gala ambayo imeandaliwa na Clouds TV. So hii ndiyo menu hapo kama unavyoiona, mastaa wengine wakipita na watu ambao wamepata mialiko wakipita kwenda kuchukua iftar, kuchukua iftari hapo. So kwenye upande wa ripota, ukiachana na Clouds TV wenyewe, lakini Vido Vidox alikuwepo kuwakilisha Millard Ayo pale, unajua mchukua matukio mkubwa kabisa wa Millard Ayo, naye alikuwepo akipose kwenye masofa hayo. Na kwenye upande wa red carpet tunaye Ziza Mona. Yes, Ziza au Aziza, yeye ndo alikuwepo mchukua sauti za wahudhuriaji hapa kwenye hii Huba Huru Iftari Gala. So Ziza Mona ndiye au Ziza Malik ndiye mtu ambaye alikuwa nini kwenye red carpet. So hii ni outfit ambayo amevaa, alipendeza sana na abaya lake white kabisa, mchanganyiko wa white and gold. So alinoga sana. So labda nikuonyeshe tu huyu Kani Mbaruku unayemuona hapa, huyu ndiye mwanzilishi wa Huba Huru, na wanasema lengo la iftari hii ni kuvunja ile dhana ya adui wa mwanamke ni mwanamke. So huyu ndiye muasisi wa Huba Huru, amesimama kuwakilisha lengo kuu la Huba Huru Gala ambalo ni kuondoa uadui na kudumisha upendo kati ya mwanamke na mwanamke. So huyu hapa ni Kajala na mwanae Paula hapa wakiwa na selfie 1 2 3 wakiwa kwenye Huba Huru Iftari Gala, wamenoga kweli kweli. Lakini pia hapa tunao malkia wa nguvu hawa hapa wa kike, wanasema nani alikwambia adui mwanamke ni mwanamke mwenzie? Sisi tuko hapa Superdome Masaki tunacheka na kushuhudia uzinduzi wa Huba Huru Gala. Kwa hiyo leo wamezindua hii Huba Huru Gala ambayo itakuwa ni kitu ambacho ni cha wanawake, kuwafanya wanawake wawe pamoja, na muasisi ni Kani Mbaruku. Lakini pia Mama Mobeto naye ni mmoja kati ambaye walihudhuria kwenye hii Iftari Gala ambayo imeandaliwa na Clouds. Lakini Malaika Cute naye huyu hapa akiwa kwenye yellow, akiwa kwenye gubeli hili sijui dira la yellow, lakini wengine wakiwa kwenye maabaya yao pambe kabisa. Mama Mobeto kwenye kumatch kwenye dira pambe hilo kutoka Mobeto Styles hapo amevaa vizuri kabisa, Marish amependeza. Lakini pia tunaye Babi Kabaya, hawa ni watangazaji wa Clouds TV. So na wenyewe walikuwepo na wamejipamba kweli kweli kwa ajili ya Iftari Gala, wenye maabaya, wenye madira, wenye magauni marefu, wote wamevaa na wamependeza, wote wakiwa hapa Superdome Masaki kuhudhuria hiyo Iftari Gala. Lakini pia Love Jua Kali naye alikuwepo kuchukua misosi kwenye upande wa iftari bwana. Yeye alikuwa ni mgeni mwalikwa, so why not asijipendelee hapo kwenye buffet hilo la mavyakula. So hiyo ni outfit alikuja na ile yellow fulani hivi amazing, ambapo yeye alikuwa amevaa huyu nani, Love wa Jua Kali. Lakini pia Jua Kali members wengine nao walikuwepo. Yupo hapa Judith wa Jua Kali na yeye pia yupo, lakini pia utawaona bana. Ngoja kwanza tuendelee mbele hapa nikuonyeshe. So Mina Ali na yeye alikuwepo na alipendeza, alikuja na full white, white and silver. Ehe, amependeza sana kama ambavyo unamuona. Lakini pia ukiachana na Mina Ali, alikuwepo pia watangazaji wengi walikuwepo. Ngoja nikuonyeshe kwa sababu nimekuwekea video hii ndefu kidogo, kwa hiyo utaweza kuona. So watu wengine ambao walikuwepo ni watangazaji hawa, huyu ni Neema Paul na huyu ni Kamshange. Wao waliamua kutoka kitofauti kidogo. Leo ni siku ya mwanamke kwao, lakini pia wameona watoke kivingine kwenye hii Huba Huru Gala, wakaona sisi tutavaa vitu amazing, vitu unique. Kwa unavyoona hapo, wakiwa na blazer, wakiwa na tie, wakiwa na sketi ndefu. Lakini pia Mami Baby naye alikuwepo, mwanamke mzuri fulani hivi mwenye stara zake mjini, basi na yeye alikuwepo kwenye Huba Huru Iftari Gala. Lakini pia hawa hapa ni wageni waalikwa, wadada warembo kabisa, wadada wa mjini, wadada wenye kujitambua, basi na wenyewe walikuwepo. Lakini Bebe Kabaye alipiga picha ya pamoja hapa akiwa na marafiki zake. Huyu ni Maznat Bridal, na yeye pia alikuwepo hapo kwenye Huba Huru Iftari Gala. Lakini pia wadada wengine warembo hawa hapa na wenyewe walikutwa kwenye kamera za Clouds TV, Clouds Media, basi wakitabasamu kabisa, wakifurahia kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kulikuwa kuna entertainment mbalimbali kwenye ukumbi kama zile gymnastic pale zilikuwepo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni entertaining, lakini pia usiache kwamba mziki nao upo, kwa sababu hii ni event ambayo lazima kutakuwa kuna miziki tofauti tofauti ambayo inapigwa. So hawa hapa ni Maznat na Baby Kabaye wanaonekana kwenye tabasamu la nguvu kabisa, wakiwa wamevalia vazi la iftari, vazi la Ramadhani. Watu wengi hapa wakiwa wapo kwenye stara wamejistiri, kwa sababu hata tukio lenyewe la iftar gala linataka mtu ajistiri. So ni hivyo ambavyo nimekuonyesha. Sasa nikukumbushe tu, kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe, like na kucomment, lakini angalia video mpaka mwisho ili uweze kupata mantiki ya video. Baada ya hapo tunaenda kwa star mwingine ambaye alikuwepo hapa. Huyu ni Mainda na Judith wa Jua Kali. So na wenyewe walipendeza, Mainda kwenye abaya la kijani, lakini pia Judith pia kwenye abaya la kijani. Yaani hizi ni shades mbili za kijani. Yaani huyu ni kijani ya jeshi, huyu ni kijani ya mgomba. Haya. Huyu hapo ni rais wa first year, anaitwa Savana, na yeye pia alikuwepo, alipata mwaliko na rasta zake mwenyewe amazing hapo. Haya, lakini pia mama designer, shoe designer, na yeye pia alikuwepo. Yeye ni designer lakini hakutaka kucomplicate, amevaa nguo yake pambe kabisa yenye kumetameta, yenye nakshi za gold. Amependeza sana. Nafikiri huyu mwingine ni ndugu yake. So amekuja hapa kuenjoy kwenye iftari gala. So baada ya hapo pia tunayomuona Agi Baby akiwa kwenye vazi jeusi refu zuri amazing, amependeza sana Agi Baby leo, amebadilika mno. Kumbe anapendeza mastaa wakivaa mavazi ya kujistiri na sio mavazi kila siku haya kuonyesha nusu. Ko familia Jua Kali hii hapa, yuko Love Jua Kali, yuko Chinga yule, yuko Nancy, yes, Bwana Heri yule ndio Chinga. Aliingiza filamu yake fulani vya Chinga, ilikuwa nzuri sana. So baada ya hapo pia unamuona huyu ni mtangazaji wa East Africa TV, naye alikuwepo. So nataka nikuletee mavazi yao kwa ubora zaidi kwenye video ambayo inafuata.